Mtazamaji wa TBC, tupo katika makutano ya barabara ya mitaa maarufu kama kwa Shabiby ama Morena, lakini hivi sasa nakupeleka tena uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma ambako huko mwenzangu Anet Andrew yupo tayari tena kutuarifu kinachoendelea hapo, lakini tumesalia na dakika chache sana kuingia kwenye viunga vya bunge. Ni hatua chache kutoka hapa tulipo tutakuwa tunaingia kwenye viunga vya bunge. Hivyo Anet Andrew, kama upo tayari, ni kupasie tena nafasi utuarifu kinachoendelea katika uwanja huo wa ndege wa mkoa wa Dodoma. Lakini kinachoendelea hivi sasa, tukiwa ni mita chache kutoka hapa hadi katika viwanja vya bunge, watu ni wengi sana waliojitokeza humu barabarani kumlaki hayati Dr. John Magufuli. Nami kwa kadri ambavyo nitakuwa napata nafasi nitakuwa nakupa nafasi mtazamaji na msikilizaji wa TBC uone namna ambavyo watu wanaendelea kumlaki hayati Dr. John Magufuli. Lakini kwa upande wa pili wa luninga wako hapo unaiona ndege ikiwa hewani inayoonekana hapo ni ujumbe kutoka nchi ya Namibia ambao wanakuja pia kuungana na Watanzania kuomboleza msiba huu mkubwa uliolikumba taifa la Tanzania, kadhalika bara la Afrika. Na kama Wanaafrika wanajumuika na Tanzania kuja kuomboleza pamoja msiba huu mzito ambao bado unaonekana imekuwa ni ngumu kubebeka kwenye mioyo ya Watanzania na akili bado zinagoma kama ni kweli hatunaye hayati Dr. John Magufuli, lakini ndio uhalisia mambo ulivyo, na Watanzania wanaendelea kujitokeza kwa wingi wakiwa wanajitokeza na wao humu barabarani wakiulaki mwili huu. Na sasa tupo katika viunga vya bunge tukiwa tumewasili kwenye viunga hivi vya bunge na kukabidhi nafasi ya Anet Andrew, tuambie kinachoendelea hapo, lakini tayari tupo kwenye viunga vya bunge. Ninashuka. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa ni rasmi tumeingia katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo mwili wa hayati Dr. John Magufuli unawasili hapa, na simanzi ni kubwa kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vilio vinasikika kweli kweli kutoka kwa wabunge, namna ambavyo wanaomboleza hapa, vilio hivyo vikisikika kutoka kwao, na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwa wako hapa kama sehemu ya waombolezaji sambamba na wabunge ambao nao wanaomboleza na Watanzania kwa siku ya leo, wakiwa wanaongoza Watanzania kutoka maeneo mbalimbali, na wao wanaomboleza pamoja kwa siku hii ya leo. Ni msiba mzito kweli kweli, simanzi imetanda kwenye viunga hivi vya bunge. Na baadaye kidogo nitakuunganisha na mwenzangu Victoria Patrick ambaye yeye atakuwa anakuletea matangazo kutokea hapa kwenye viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akituarifu kinachoendelea kwa hivi sasa kutoka hapa kwenye viwanja hivi.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, vinasikika vilio visivyomithilika kutoka kwa wabunge walioko hapa. Simanzi imetawala, yani simanzi kweli kweli. Mwili huo unapelekwa taratibu na askari hao maalum kwa ajili ya kwenda kuwekwa sehemu ambapo mwili huo utakuwa unaagwa kwa siku ya leo na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni simanzi iliyotanda kwenye viunga hivi vya bunge, si wanaume si wanawake, machozi yakimiminika kutoka kwenye nyuso za wabunge hawa, namna ambavyo wamepokea msiba huu haswa baada ya gari hii kuingia kwenye viunga hivi vya bunge. Imekuwa ni simanzi kubwa kwa wabunge hawa ambao wamepigwa na simanzi, ganzi ikiwa imetawala kwenye mioyo yao. Ndicho kitu kinachoweza kuelezeka kwa wepesi ama kwa uharaka kutokea kwenye viunga hivi vya bunge.